Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Musa, ichukue Taurati biquwatin, kwa juhudi, yani uifanyie kazi kwa nguvu zako zote, usifanye maskhara, umepewa neema kubwa. Lakini vile vile waamur qaumaka, waamrishe na watu wako, ya akhudhu bi ahsaniha, wayachukue yale ya azma yaliyomo ndani ya Taurati, wasikimbilie katika ruhusa. Ay waamuru bani Israila, waamrishe wana wa Israil bilhathi, kwa nguvu kabisa, ala ikhtiyari al-afdali, wayachague yale yaliyo bora zaidi. Kal akhdhi bil azaimi, wachukue yale ya azma, duna rukhasi, waache zile rukhsa zile. Falafu, kwa mfano, falafu, kusamehe, afdhalu min alqisasi, ni bora kuliko kulipiza kisasi. Pamoja na kwamba imekuja alyadu bilyadi walainu bilaini wasinu bisinni, si ndio imekuja hivyo? Lakini mtu akikatwa kidole chake, kumsamehe aliyomkata kidole ni bora kuliko kule kulipiza kisasi ambacho nacho ni halali. Tunafahamiana hapo eh? Kusamehe ni bora, pamoja zote ni sheria, lakini kusamehe ni bora. Wasabiru, na kuvumilia, afdhalu, ni bora, minal intisari, kuliko kujitetea. Kaja mtu kakupiga kibao na wewe ukasema sikubali, ukenda kumrejeshea kile kibao, si tatizo, lakini ukasema mimi namwachia Mungu, ni bora. Si ndio tulivyoambiwa, idfa billati hiya ahsan, tumia jema kuondosha lile baya. Ukifanya hivyo, ukitahamaki yule baina yako na yeye kuna uadui, kaannaka waliyun au kaannahu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo inageuka, kama mimi nilikuwa na ugomvi na huyu unamaliza, kama bwana alikuwa na ugomvi na huyo unamaliza, kuliko kulipizana. Hiyo ndiyo maana ya kuambiwa tuchukue yale ahsania. Tunakwenda pamoja. Wala man sabara, na yule atakayesubiri, wa ghafara, akasamehe. Mungu anasema inna dhalika la min azmi al-umur, imekuja hivyo. Kufanya hivyo ni katika mambo ambayo mtu anatakiwa awe na azma nayo maisha yake, awe na azma ya kusamehe kuliko kulipiza kisasi. La min azmi al-umur, anasema hivyo. Qala Ibn Abbasi, sikiliza kwa makini hapo tafsiri ya wanawazuoni. Amesema Ibn Abbasi, an yaakhudhaha bi ashaddi, Mwenyezi Mungu amara Musa, amemuamrisha Musa an yaakhudhaha, yeye aikamate Taurati bi ashadda mimma umira bihi qaumuhu, yeye ndio awe na msimamo zaidi wa kuikamata Taurati kuliko walivyoamrishwa watu wake. Wajua kwa nini? Yeye ni kiongozi, yeye aoneshe mfano. Kama kuna vitu vinaheshimiwa katika nchi, basi mtu wa kwanza wa kuviheshimu viwe vitu vile awe yule kiongozi katika hiyo nchi. Kama hiyo nchi inapiga vita rushwa, wale watu wa nchi hiyo waone na waamini huyu kiongozi wetu anapiga vita rushwa. Kama kuna kitu labda uongo unachukiwa katika nchi hiyo, basi yule kiongozi awe wa mwanzo kuonyesha kuuchukia uongo, kwamba yeye mwenyewe haongopi. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Maana ya hivi aya ilivyokuja inatuelekeza hivyo.
Wewe baba, ndani ya nyumba yako unataka mfumo fulani utawale, basi wewe baba uonekane katika huo mfumo ashadu, ndio uko bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Hapo ndiyo tunaweza tukafanikiwa. Lakini kinyume na hivyo, yakawa maneno tu, yule aliyo katika nafasi ya uongozi haonyeshi mfano, hatuwezi kufanikiwa mpaka kiyama. Tunafahamiana eh? Jamani, hatuzungumzi nchi fulani, tunazungumza uongozi katika dunia, sawa? Musa kama kiongozi anaelezwa hivyo na Mola wake kwamba wewe kiongozi ni lazima uonyeshe mfano, walio nyuma yako waridhike kwamba huyu anaishi na Taurati. Na hapa duniani kuna vitu huwa vinaheshimiwa. Sasa hao wanaoongozwa wakuone wewe unayewaongoza, hicho kinachotakiwa watu wakiheshimu, wakuone wewe ndio namba moja kukiheshimu. Sawa? Subhanallah. Huyo ndio Mola wetu subhana, anataka tuwe hivyo. Umira Musa, ameamrishwa Musa an yaakhudhaha, kuikamata Taurati, biashadda, kwa nguvu zaidi, kwa ubora zaidi, mimma umira bihi qaumuhu, kuliko walivyoamrishwa watu wake. Yeye awe ndio wa kwanza. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Allahu akbar. Saurikum dara alfasiqina, mukiikamata Taurati mukaishi na Taurati, nitakuonesheni matokeo ya watu wabaya namna gani nitakavyowaangamiza. Mungu anasema hivyo, saurikum, ntawaonesheni dara alfasiqina, makazi ya watu mafasiki, ay satarauna manazila alfasiqina. Kama kweli mutaikamata Taurati na kuishi nayo, mutaona makazi ya watu wahuni. Na sisi Mungu anatuambia hivyo hivyo, kama kweli mutaikamata Qur'ani, nitakuonesheni dara qaumi alfasiqina. Kusuasua kwetu huku na maisha tuliyonayo mpaka tukawa tunachanganyika na mafasiki bila ya kujitambua, ni kwa sababu sisi ile Qur'ani yenyewe hatujaikamata. Tunakwenda pamoja eh? Allahu akbar. Saurikum dara alfasiqina, ay satarauna manazila alfasiqina Firauna wa qauma kaifa akfartu minhum wadumiru au ukfirati minhum, vipi watakavyopotezwa, wadumiru na kudamirishwa, lifiskihim, kwa sababu ya ufasiki wao. Ntakuonyesheni litaatabiru, ili nyinyi mpate kuzingatia, fala takunu mithlahum, ili nyinyi musiwe mfano wao. Mungu atayaonyesha atakayoyafanya kwa makafiri, ili sisi tupate kuzingatia, tusiwe mfano wa makafiri. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, fa inna ru'yataha wa hiya khaliyatun, kuyaona hayo hali ya kuwa yamekuwa tupu yale majumba yao, an ahaliha, wenyewe wakiwa hawapo, mujibatun, linawajibisha tukio hilo, lilitibari, kuzingatia, wal inzijari, na kukatazika. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Allah mtukufu anasema hivyo. Taib, aya zinaendelea, anasema saasrifu an ayati, jambo la kwanza nitawaweka mbali wasifahamu maana ya uhakika, iliyokusudiwa ndani ya aya zangu, alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, wale wote wanaofanya kibri na jeuri katika ardhi ya Mungu, aya zake Mungu hatowafahamisha watu hao, atawaacha waendelee kufanya kibri mpaka siku ya Kiyama akawachome moto. Aya zitakuwa zinasomeshwa, Mawaidha yatakuwa yanatolewa, Wakati mwingine katika mihadhara hiyo watakuwemo, Watakuwepo katika darsa hizo, watahudhuria katika ijtimai hizo, lakini kwa sababu ya kibri wao wataondoka hawafahamu chochote katika mawaidha yale. Pamoja na kwamba watu wengine wataondoka wanalia, watu wengine wamejinamia, watu wengine wamehuzunika, yeye mkavu wala hajafahamu chochote. Kwa sababu gani? Mungu amechukua ahadi, watu wenye kibri aya zake hatowafahamisha wakazifahamu. Kwa hivyo zinaweza zikasomwa kama ilivyokuwa inatokea wakati wa Bwana Mtume, Wakati wa Bwana Mtume katika hadhara anasomesha Bwana Mtume, hakuna fasaha kuliko yeye, hakuna mwalimu bora kuliko yeye, hakuna mwenye ufafanuzi kuliko yeye. Lakini kulikuwa watu wanatoka katika hadhara ya Mtume, wakifika nje wanawauliza wale maswahaba akina Abubakari akina Umar, ndio wanaulizwa madha qala anifa, kwani yule Muhammad mimi sijamfahamu hivyo, kasema nini? Eti wanataka ufahamu wakaupate kutoka kwa Abubakar, wakaupate kutoka kwa Omar, wakaupate kutoka kwa Ali, wasiupate ufahamu kutoka kwa Bwana Mtume. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema saasrifu an ayati, ntawaweka mbali wasifahamu aya zangu, alladhina yatakabbaruna fil ardi, wale wanaofanya jeuri na kibri katika ardhi, bighairi lhaqi, ili hali katika ardhi hakuna haki ya mtu kufanya kibri na jeuri. Basi mtu akijifanya na sifa hizo, Mungu ile aya zake hamfahamishi. Atahudhuria vikao hivyo, atahudhuria darasa hizo, lakini hafahamu chochote. Usije ukashangaa huyu hajafahamu. Shafahamu Ana kibri. Subhanallah. Aya hizi zinatisha Aisa amnaul mutakabbirina, wale walio na sherhe, mfasiri anasema saamnaul mutakabbirina, nitawazuilia wote wenye kibri, amfahami ayati, hawatozifahamu aya zangu hata kama zitasomwa mbele yao. Fala yatafakkaruna, kwa hivyo wao hata zikisomwa hawatafakari chochote. Wala yatadabbaruna, wala hawazingatii chochote, bima fiha, kwa yale yaliyomo ndani ya aya hizo. Wa utmisa ala qulubihim, na patapigwa muhuri katika nyoyo zao, uqubatan lahum, ikiwa ni adhabu kwao, ala takabburihim, juu ya kile kibri walichonacho. Al-Imamu Zamakhshari anasema wa fihi indharun lilmukhatabina, katika aya hii pana indhar, panatolewa onyo, panatolewa takhfifu, ile takhwifu lilmukhatabina, wale wote wenye kunenezwa, min aqibati alladhina, kutokana na mwisho wa wale watu ambao kwamba yusrafuna an ayati llahi, wanaowekwa mbali na aya za Mungu, litakabburihim, kwa sababu ya kibri chao, wa kufurihim, na kwa sababu ya kufuru zao, kufuruhum biha wa kufurihim biha, Lialla yakunu mithlahum, tunaambiwa sisi tusije tukawa mfano wa watu hao. Ni hasara kubwa kwamba mtu anawaidhiwa asiwaidhike, mtu anakatazwa asikatazike. Ikifikia mtu yuko katika hali hiyo, anatakiwa amlilie Mungu. Kenda darasani jambo fulani haramu, alafu anaondoka anakwenda kufanya lile lile jambo fulani halitakiwi, anarudi anakwenda kufanya lile lile. Huyo mtu ajililie, isije ikawa yeye miongoni mwa wale ambao wana kibri, na kwa maana hiyo Mungu ameshasalitisha kwake asizifahamu aya zake na maana iliyokusudiwa. Ni mtihani mkubwa wa Islamu, sawa eh? Ndio maana Mungu akatuhimiza fa'atabiru. Inaposomwa Qur'ani, yanapotolewa mawaidha, fa'atabiru, zingatieni sana ya ulil albabi, enyi mlio na akili. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wakati tulipokuwa tukisoma maneno ya kupewa Nabii Allahi Musa alayhi salam alwahi za Taurati, Mungu akasema ndani ya kitabu hicho mauidhatan wa tafsilan likulli shay'in. Imekuja katika Suratul Qasasi, Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu cha Taurati, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada ya kuziangamiza karne za mwanzo. Alimpa kitabu hicho kwa madhumuni gani? Basaira linnasi, iwe ni kifumbua macho cha kuwaonyesha watu wapi wapite, cha kuwaonyesha watu kipi wale, cha kuwaonyesha watu wapi nguo gani wavae, cha kuwaonyesha watu namna gani waongoze. Basaira linnas, Mungu aliwapa cha kuwafumbua watu macho. Huwezi kuishi salama kama huna basaira ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Anbiya anasema walaqad ataina Musa wa Haruna alfurqana, tulimpa Musa na Harun kitabu cha kuweza kupambanua baina ya haki na batil, halali na ya haram, wa dhiyaan, na kitabu hicho tulichompa tulimpa ni kama mwanga, ni kama taa, wa dhikra, na hicho kitabu ni ukumbusho lilmuttaqina, kwa wale watu wenye kumuogopa Allah subhanahu. Kitabu hichi ilikuwa dhiyaan wa dhikra lilmuttaqina, kwa watu wenye kuishi na hofu ya Allah subhanahu. Watu gani hao? Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, ni wale watu wanaomuogopa Allah hali ya kuwa Allah hawamuoni. Wa hum minas saati mushfiquna, na katika maisha yao yote wanaogopa siku ya Kiyama. Maandalizi yanatosha, niliyoyafanya Mungu kayaridhia, siku ya kuondoka nitaondoka, Mungu yuko radhi. Wako katika hali hiyo waumini wa kweli. Akatwambia wa hadha kitabun, na hiki tulicho nacho mikononi mwetu kilicho katika hadhara ya darsa letu ambayo ni Qur'ani. Hadha kitabu mubarakun, kitabu hiki cha Qur'ani kimebarikiwa sana. Mubarakun, kimebarikiwa kitabu hiki. Anasema subhana anzalnahu, tumekiteremsha hiki kitabu maalum kwa watu maalum Katika zama maalum. Kitabu mubarakun, hichi ni kitabu kilichobarikiwa. Anzalnahu afa antum munkirun, nyinyi kweli kitabu hichi kilichobarikiwa mnakwenda nacho kinyume, mnakikataa, hamtaki kuishi nacho. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Qur'ani mubarakun. Subhanallah. Aya inaendelea, saasrifu an ayati, nitawaweka mbali wasizifahamu aya zangu, kile kilichokusudiwa, wasifaidike na faida zilizomo ndani ya Qur'ani. Akina nani? Alladhina yatakabbaruna fil ardi, wale wote walio majeuri, Mwenyezi Mungu aya zake hatowafahamisha. Shafahamu eh? Yani kuweza kuzizingatia na kufaidika nazo. Usishangae kumuona mtu anaambiwa mambo ya Mungu anasimama kama walivyosimama watu wa Firauni, inna hadhani la sahirani, maneno ya Mungu wao wanayapeleka kwenye uchawi. La sahirani, haya wachawi wanataka nini? Yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima, washawapeleka katika siasa. Usishangae mtu ikatafsiriwa aya ya Qur'an vile ilivyokusudiwa, yeye akatoka akenda akasimama akatangaza, hapa hakukusudia dini, kakusudia siasa. Usimshangae, ndivyo alivyojaaliwa kuifahamu. Kwa sababu ya nini? Ya kibri. Ushafahamu eh? Usije ukamshangaa akasema hivyo. Kibri kweli Mwenyezi Mungu hakumfahamisha, kwa sababu akili yake yote iko katika dunia. Kwa hivyo akija mtu akamwambia bwana mkubwa, acha unavyofanya dhulma hiyo, anasema huyu anaingilia majukumu siyo yake, kama unataka vaa joho. Umefahamu eh? Hiyo ndiyo maana saasrifu an ayati, aya zangu hawatozifahamu. Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqi, ndiyo Allah anasema wa in yarau, hata wakiona kulla ayatin, dalili yoyote inayothibitisha Allah na utukufu wake, inayothibitisha ukweli wa mitume yake, inayothibitisha ukweli wa vitabu vyake, kwa kuwa wao Mungu kashawaondosha katika kuifahamu hizo dalili zake, la yu'minuna biha, hawaamini. Ndio unaona faarahu al-ayata al-kubra, si ndio? Mungu kupitia Nabii Allahi Musa alimuonyesha Firauni dalili kubwa kubwa, lakini kwa sababu ana kibri, Mungu alimuondosha kuizifahamu zile dalili. Kilichotokea nini? Fakadhaba waasa thumma adbara yas'a fahashara fanada, jeuri inazidi kupanda. Faqala ana rabbukum we. Hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijifanya huna adabu na Mungu hana shida na wewe. Shafahamu eh? Tuishi kwa tahadhari sana. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hawaamini. Ay wa in yushahidu kulla ayatin qur'aniyya min alayati almunazzalati alayhim au yarau kulla mu'jizatin rabbaniya, hata wakiona muujiza wowote wa kiungu, la yusaddiqu biha, hawasadikishi wala hawaamini. Wa in yarau sabila rushdi, wakiona njia ya hidaya, njia ya uongofu ambayo haimo mahala pengine isipokuwa ndani ya Qur'ani, haina kiongozi mwingine isipokuwa Nabii Muhammad. Njia hiyo wao la yatakhidhuhu sabila, hawaifanyi kuwa njia ya kuifata itakayowafikisha salama kwa Allah, hawaifati. Lakini wa in yarau sabila alghayy, Wakiiona njia ya upotevu, njia ya maasi, njia ya majanga, yatakhidhuhu sabila, wao ndio wanaishika na kuifanya ndio njia ya kuifuata. Watu gani hao? Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, hawapiti sabila rashad, hawapiti. Wabebe utakavyowabeba, hawapiti katika sabila rashad, lakini sabila alghai ndo njia zao. Sabila alghai za maasi, za mabalaa, ndiko wanakokwenda huko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaacha mkono wasipite katika njia yake, njia ya sawasawa. Subhanallah. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, ay wa in yarau tariqa aldhalali walfasadi salakuhu, ndio wanaipita njia hiyo. Kakaulihi, kama maneno yake Mwenyezi Mungu, fahadainahum, sisi tuliwaongoza wanadamu kwa kuwaletea Qur'ani, Tukawaletea Qur'ani, ishini na muongozo huu. Lakini kilichotokea nini? Fastahabbu alama, wao wakauchagua upofu. Baada ya Mungu kuwaletea njia ya wazi, wao wakaamua kuiacha Qur'ani, wakaamua kuyoyoma kwenda kutengeneza vitabu vyao vya kufuata. Umefahamu? Tayib, fastahabbu alama, wakauchagua upofu ala alhuda. Upofu hapo kwa maana ya ukafiri, wakauacha Uislamu. Upofu hapo kwa maana ya nini? Vitabu vya kutengeneza wenyewe watu, wakaacha vitabu vya Allah. Upofu hapo kwa maana ya nini? Sheria wanazotengeneza wenyewe watu, wakaziacha sharia za Allah. Upofu hapo kwa maana gani? Dini walizozitengeneza wenyewe watu, wakaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakachagua hivyo. Dhalika, wamefika hapo kukatazwa wasifaidike na aya, kukoseshwa wasizifahamu aya. Biannahum kadhabu biayatina, ni kwa sababu wao wamezikadhibisha aya zetu. Kadhabu biayatina, ay dhalika alinhirafu, kukengeuka huko, an huda Allah, wakauacha uongofu wa Mwenyezi Mungu, wa shariihi, wakaziacha sheria za Mwenyezi Mungu, bisababi takdhibihim biayati llah, kwa sababu watu wanazikadhibisha aya za Mungu. Wewe hata kama usiwasikie wanasema kwa midomo yao, lakini wanazikadhibisha aya za Mungu kwa matendo yao. Matendo yao ndiyo yanayothibitisha aya za Mungu hawazitaki. Tunafahamiana eh? Hiyo ndiyo sababu. Kadhabu biayati llahi, wamezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Biayatina, ay bisababi takdhibihim biayati llah wakanu anha ghafilin, na wamekuwa wao kutokana na aya za Mwenyezi Mungu wameghafilika nazo kabisa. Yani Qur'ani inapita upande mwingine, wao wako katika sayari nyingine. Yani wanaiona Qur'ani kama adui yao. Kuna watu Qur'ani wanakuja kuiona baada ya kutoka katika nafasi zao na majukumu yao, ndio wanapojua kumbe kuadhini msikitini kuna umuhimu, ndio anahamia msikitini. Umefahamu eh? Lakini miaka 60 yote ya ajira yeye na Qur'ani baina samai wal ardhi, wala usimwambie mambo hayo. Akishakustafu tena ndo anajifanya yeye kufagia msikitini. Umefahamu? Usiache kufagia, si ndio umekuja? Lakini hatutaki ungoje kustafu ndio uje kufagia. Kwani wakati ukiwa uko kazini kuja kufagia msikitini kuna ubaya gani? Ushafahamu eh? Yaani we mpaka unakuwa mgeni msikitini, mpaka tena ustafu ndio unaanza kutafuta msikiti. Yuko jamaa yetu mmoja, Mungu amsamehe hivyo hivyo, alikufa babake. Niliwahi kusema neno hilo. Sasa tuko mazikoni, anakuja pale, yuko nje, Akasema ya, nyumba hii nimesahau kuingia miaka mingi. Ushafahamu eh? Kasahau kuingia nyumba hii, hajui hata kama unatangulizwa mguu wa kushoto wala unatangulizwa mguu wa kulia, hajui, kasahau. Usiwe hivyo Muislamu, hii nyumba yako. Innama yaamuru masajid Allah man amana billah. Unasahauji nyumba hii? Qur'ani unaisahau vipi? Tayib, dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin, wakawa watu wameghafilika kabisa kabisa na miongozo iliyokuja kutoka kwa Allah. Walladhina kadhabu biayatina, Allah anasema na wale wenye kuzikadhibisha aya zetu, waliqail akhira, wakawa wanakanusha hakuna mkutano wa siku ya Kiyama. Ay wakadhabu biliqai llahi fil akhira, wakawa wanakanusha hakuna kukutana na Mungu akhira. Bwana, kwanza hakuna kufufuliwa eh? Lam yu'minu bilba'thi ba'da almaut, watu hao maana yake hawaamini kufufuliwa baada ya kufa eh? Imekuja kule katika sura gani? Almu'minuna ile ha? Au suratul Hajj, kad aflaha almu'minun, wanasema namutu wa nahya eh? Sisi wana hakuna kufa alafu tufufuliwe. Namutu wa nahya, tunakufa Tanzania, tunazaliwa India, tunakuwa ma actors. Ukifa India unazaliwa Marekani, unakuwa Schwarzenegger, umefahamu? Au Snake Dog Dog ukizaliwa kule, ukifa kule, unakuja kuzaliwa Unguja, unakuwa shehe. Wama yuhlikuna illa daharu, hakuna kinachotufanya tuondoke katika dunia isipokuwa mabadiliko tabia nchi. Wana itikadi hiyo eh? Sasa hawa ndio wanaowazungumza Mwenyezi Mungu, walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum, yale mazuri wanayoyafanya katika mizani hayana thamani. Shafahamu? Yani mtu anaweza akawa anafanya mambo mazuri lakini hana imani. Kwa hivyo imani yoyote iliyokuwa matendo yoyote yasiyoambatana na imani habaa manthura. Tumefahamiana eh? Waliqa'il akhirati habitat a'maluhum, hawana kitu hao. Imekuja katika Suratul Kahfi, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, vema leo tuwafahamishe watu ambao wanafanya matendo mazuri lakini siku ya Kiyama watakula hasara, hawakuti kitu. Watu gani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale wanaokwenda mwendo uliokuwa haukuja katika Qur'an, haukuja kupitia Bwana Mtume eh? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, katika uhai wao wa ulimwengu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna, si wanachimbisha maji, ushafahamu eh? Wanatoa madaftari ya skuli, umefahamu eh? Wanatoa penseli eh? Mambo mazuri hayo hivyo ilikuwa wapate thawabu, umefahamu? Wakati mwingine analeta mifuko ya saruji, lakini na BBC nyuma yake, Deutsche Welle, ushafahamu eh? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanakwenda sivyo alivyoagiza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhani wanafanya matendo mazuri ya kuwapatia radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Mungu anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, watu hao wamekwenda kinyume na aya za Mola wao, waliqaihi, na wanapinga kukutana na yeye Allah, fahabitat a'maluhum, kwa sababu hiyo ndio ibada zao zikaporomoka. Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna, hawana cha kupimwa hawa, wakiondoka duniani ni motoni moja kwa moja.